Mambo vipi mwana SnS popote pale ulipo. Bahati iliyoje, niko Kigamboni, na sio Kigamboni tu, lakini nipo kwenye makazi nyumbani kwa mzee wangu, mzee Zahir Ally Zorro, ambaye wafahamu mambo makubwa aliyofanya katika muziki, lakini pia amezaa wasanii wakubwa sana hapa nchini Tanzania, Banana Zorro pamoja na marehemu Maunda Zorro. Niko nyumbani, bahati mbaya ni kwamba ametoka kulazwa hivi karibuni. Lakini kwa heshima alionayo kwangu na kwa SnS amesema si mbaya kuzungumza na watatu, kuchukua busara kutoka kwake, na leo niko hapa nyumbani. Mzee wangu, nimeshukuru sana kwa fursa hii ambayo umenipa leo.
Asante.
Ni heshima kubwa sana na ni yeah.
Asante sana. Kwa sababu yaani even to me it's good kwa sababu moja.
Yeah.
Toka nimeumwa, rafiki zangu naongea nao FB, naongea nao Twitter, naongea nao mitandaoni. Lakini they really don't know nimeendelea vipi.
Yeah.
So this will tell them I'm still fighting, lakini siumwi. Najaribu kupata strength yangu kwa sababu hamna uGONJWA mbaya duniani kama kutapika. Especially kama unatapika more than 2 weeks. Umesikia?
Kwa natapika sana.
Yeah.
Okay. It was bad.
Kwa sababu kwanza sijawahi kulazwa katika hospitali ya kubwa kama Muhimbili. Nimewahi kulazwa tu dispensary za jeshi zamani, kuumia kidogo kidogo malaria wakati ule. Lakini baadaye siku moja na Banana tulienda Bulyanhulu, madaktari wazungu walikuweko pale, nienda naumwa, wakanipima nikamwambia malaria, wakasema jinsi zako Zorro huwezi kupata malaria.
Yeah.
Wewe ulizaliwa wapi? Nikamwambia Dar es Salaam. Inaonekana wewe una antibodies nyingi za malaria, ila sasa ikikupata kwa sana unapata infections tumboni, inaweza kuja ndio ikakupa matatizo ya damu.
Okay.
Kwa hiyo mara nyingi sana nikiumwa matatizo yanaanzia tumboni.
Oh.
Lakini sasa Dar es Salaam is big, unaenda tu dispenser unapona. Lakini that day ikatokea hatari kwa sababu ilikuja na kichomi.
Yeah.
Sasa kichomi kikawa very powerful. Yaani hata kuongea hivi siwezi. Nikampigia Dr. Oza na mke wake ni dokta. Sasa wakasema sasa tutakujaje? Wewe unasema ufike mlangoni, akasema pandeni ukuta. Kwa sababu nataka kufahamu wa vichekesho, wakampigia Banana. Babako na maana yuko serious, sasa sisi turuke ukuta si wazee kama yeye. Yeah.
Kwa hiyo akaje?
Akaja Banana, akaja mtoto wangu mwingine wa mwisho.
Aha. Okay.
They took me out to the dispensary. Alipoingia tu akasema bwana huyu mpelekeni Muhimbili.
Yeah.
Nikamwambia mpelekeni hospitali nyingine. Sasa tatizo mimi ninayo bima ile ya mama nilipewa na Mheshimiwa Rioba TBC. Sasa ile inanipaga kichwa sana. Nikaingia nayo Aga Khan. Fika Aga Khan wakasema sawa, lakini sasa hii inaitwa timiza mle. Top up za hapa unaweza kupiga top up mpaka milioni 10. Sasa mlipaji Banana akababa father twende Muhimbili.
Yeah.
Ya tukaenda Muhimbili. Ya nilikuwa naogopa kwa sababu Muhimbili inatisha kwa watu wanaokaa nje. It's a city within a city. Lakini nilipofika pale nikapokewa na sister yangu moja Mweshia. Sasa Zahir, unaumwa doctor. Kaja ndo emergency. Siku hizi Muhimbili hamna kama ile zamani kwamba ukae wachukue vipimo viende ile analogy wanapeleka hematology center kwa Professor Shaw, vikae siku mbili tatu, alafu ndo virudi ndo anze kutibia. Siku hizi unaanza kupima pale pale emergency. Kila kitu pale pale nipigwe kwanza CT scan. Kila kitu pale pale. Mpaka napelekwa kwenye ward, they know what about me. Na kule pia unakaa siku mbili, unapelekwa kwenye vipimo, unarudi. Namshukuru Mungu, nashukuru familia yangu, namshukuru Banana,
Yeah.
namshukuru Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri Mwana FA Namshukuru Shish Food kwa sababu nilikuwa nikikaa pale nakumbuka vyakula vya Kinyamwezi.
Mm.
Sasa nikana sasa mimi naondoka ni au nachomoka ni? Kwa sababu mimi nikiwa mzima, nikiwa natoka kwenye mashughuli yangu midnight, nilikuwa naenda ile Shish Food ya zamani.
Eh. Eh. Okay, ile ya Mwanamboka kule.
Nafika pale Singida, mama nita ni shishi huko. Napewa chakula pale. Naondoka.
Eh.
Sasa nikapiga bwana, mimi sasa nimelazwa. Nataka kisamvu cha karanga.
Mm.
Sasa shisha sababa kinakuja sasa hivi. Huko wodi gani? Namwambia Mwaisera wodi 8 chumba namba 312. Nakumbuka chumba.
Yeah.
Dakika 20 tu. Analipa pikipiki, analeta chakula.
Huyu hapa.
Kwa kuwa shirikiana sana na Angel Bushoke.
Ah.
Yeah, siku pili nikamwambia Angel, alinipigia tamani kama mimi nataka makongoro. Dakika 20 tu amefika. Kwa hiyo wanipa good time.
Yeah.
Kwa sababu unaumwa. And then other people care. Nina mtoto wa Kichina huyu. Ananipenda sasa, tukutana naye All Star.
Mhm.
Hiyo Star juzi juzi.
Yeah.
Itofana kina Pacheco nani hao. Au wanamuziki wengine wa Film Academy.
Mm.
Anaitwa Elizabeth.
Ni Mchina kweli?
Ni Mchina.
Eh.
Akasema you are my father. Nampenda kama alipa chini ya gold nayo.
Oh.
Alafu akanambia I come with my partner. Tunakuja hospitali. Waliletea maboksi ya juice kama 6 na matunda hizi mnaita apple kikapu kizima.
Okay. Mm.
Matunda mengine nikampa mjukuu wangu Angel, mtoto wake banana, mwingine akachukua ule mtoto wangu wa pale, na nyingine nikanywa mimi mwenyewe.
Yeah. Mhm.
Yeah. Kwa hiyo wale washangaa, wewe mtoto una China? Nikamwambia she's my daughter. Yeah, it was good in the hospital.
Okay. Yeah.
Sema kitu kibaya,
Mm.
walikuwa wanaruhusu watu wawili kuja kwangu.
Kwa siku au?
Na unajua hapo katikati ile corona si imerudi.
Ah, yeah.
Haikuwa imetangazwa, lakini madaktari wanajua kwenye wagonjwa serious walikuwa waruhusu watu wengi wawili.
Mm. Yes. Mm.
Nadhani wanakuangalia wewe na afya wewe nini?
Yeah. Kwa huko unapata wageni wengi sana.
Wageni wao wanapiga simu, tuko nje tumezuiwa, wanaondoka.
Okay.
Otherwise I was happy.
Yeah.
Ila nilikuwa nalala sana, zile dawa zao natapika, nikiweza kutapika nawekewa madawa yale, maji na dawa za kunitia nguvu kama chakula nini, nalala.
Mm. Mm.
Nikiamka na kufikiria, baba, namwambia mtoto wangu kaniletee juisi ya parachichi nini ile. Na nilikuwa napenda kule nini ile Rosetta.
Oh, Rosetta ile. Yeah.
Niletee, napenda sana ile ingine nini tikiti maji.
Mhm.
Yeah. Life was not bad.
Okay.
Nimekaa pale mpaka nimetoka nikarudi hapa. Sasa nakwenda vizuri.
Mhm.
Lakini bado.
Okay, yeah. Nakumbuka niliona tweet yako ukasema kuhusu kulazwa Mwaisera.
Yeah.
Watu walikuambia bana mle sio mle.
Hiyo wakati watu wasemaje, watu wasemaje?
Wakakutisha hivyo.
Wakati tunaenda.
Eh.
Ya mmoja anamwambia mtoto. Mimi bwana anamwambia jamaa kubadilisha ananong'oneza.
Eh.
Kwa huko Mwaisera bwana. Kama hii ndio that's my launch pad to go to heaven.
Yeah. Ulitumia neno hilo launchpad.
A launch pad if I'm going to heaven through there, let me go.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu nishaingia Muhimbili. Mimi nimezaliwa Dar es Salaam.
Mm.
Ndugu zangu wengi wamelazwa Mwaisera wapo. Let me go. Mimi siwezi kuogopa wodi kwa sababu people they say many people die.
Yeah.
Basi nikapelekwa. Na sikusikia mtu analia.
Mm.
I never saw a dead person.
Muda wote uliokuwa umelazwa pale.
Niko chumbani kwangu.
Yeah.
Hata nikitoka nje kupelekwa labda toilet, I never saw anybody.
Mhm.
Amekufa au nini, naona watu wako fine. Najua watu wanaogopa. Superstitious.
Yeah.
Lakini sasa wewe unapelekwa mgonjwa mahututi. Wewe ni mgonjwa hoi Bundala.
Mm.
Alafu unataka upelekwe wodi ambao watu hawafi.
Mm.
It is close to impossible.
Yeah. Nimefurahi kwamba sasa hivi unaendelea vizuri.
Yeah.
Na naona mguu kidogo unakusumbua. Ni nini?
Mwanzo kabisa kabla sijaumwa mguu wangu niliwahi kuanguka.
Eh. Mm.
Niliwahi kuanguka kwenye hizo ngazi.
Oh. Hapa hapa nyumbani.
Asubuhi pale pale nje. Sikuona ngazi.
Mm.
Nilikuwa wakati ndo nikaa peke yangu hapa miaka 9. Napanda juu nashuka chini mazoezi.
Yeah.
Sasa kuna wakati kakaa chini nikanywa maji kidogo, kile kiglasi kidogo dogo cha plastiki nikakiweka chini.
Mm.
Afu kikatipo hapo.
Yeah.
Sasa yale maji na ule uchafu, unajua ufagiaji wa wanaume, nikapiga
Ukateleza.
nikateleza, ili paja langu likashika kwenye, likafikia kwenye hizo ngazi.
Mm. Mm. Mm.
Nilikuwa na miaka 66. Sasa hapa Dar es Salaam Tanzania wapo wa orthopedic wako wawili, kuna Mr.
Mm-hmm.
Ratansi yuko Aga Khan na kuna mwingine anafanya special practice to a certain boss, huwezi kumpata.
Yeah.
Kwa hiyo nina rafiki yangu anaitwa Dr. Hamza sana, yuko London, sisi tunamuita Dr.
Mm.
London. Nikaongea sana na Hamza, akamwambia sasa tafuta marafiki zako. Nikaita madaktari JKT, wakanicheki if there is a clot. They say there is no clot. Akaambia basi hapo bwana, ameongea na orthopedic, hapo utahitaji miaka 2.
Mm.
Nenda kazini, ukifika kaa kwenye kiti, lakini usifanye kazi yote ngumu hapo pache.
Mm.
Nilizeeka sana brother, hiyo miaka 2 sifanyi mazoezi.
Eh?
Nimeanza mazoezi sasa, naona kidogo kidogo shafu shafu.
Yeah. Kipindi ambacho mnazunguka kwenye ile kamati ya mdundo wa taifa ulikuwa umeshaumia?
Nimeumia mguu.
Mm.
Mguu nimeumia long long, lakini nilikuwa natembea fresh.
Okay. Okay.
Sometime kama sio baridi joto natembea bila matatizo. Sasa hivi kwa sababu nimelala sana, miguu yangu haijapata nguvu.
Mm. Yeah.
Na unajua kwa sababu niko na ninja huyo mjukuu wangu, kwa hiyo most of the time I don't do nothing. Mimi nikiamka asubuhi nafanya mazoezi, nina acrobat, nafanya acrobat, naweza nikatembea ndani kidogo, lakini naweza kaa siku 4 sijafanya mazoezi.
Mm. Yeah.
Kwa sasa sijagain ile leg on, miguu yote sijaweza kuwa na nguvu sana, lakini otherwise I'm fine.
Strength. Yeah. Okay. Yeah. Well, so otherwise kabla ya hapo ndio hivyo kama nilivyokuuliza, ulikuwa kwenye hiyo sehemu ya ama kamati ya mdundo wa taifa, mlizunguka maeneo mbalimbali.
Yeah. Yeah, tulienda Mwanza mikoani, it was good.
How was it? Mm.
Unajua wanasema watunzi sijui nini. Sikiza, watunzi ndio maproducer.
Yeah.
Tulianza vizuri. Tulikuwa wanene pale, kuna producer mmoja Mzimbabwe anaitwa Mbox.
Mm-hmm.
He's a good man.
Mm.
Ana ufahamu mkubwa wa music, anapiga magita. Lakini tulipokwisha kufanya zile, tukafanya uzinduzi wa ile volume 1.
Mm.
Sasa tukawa tunasubiri endorsement nyingine tufanye volume 2. Sasa bahati nzuri yakatokea mabadiliko. Siwezi kusema bahati mbaya.
Yeah.
Sababu mabadiliko yakamleta Mwana FA Wizara ya Utamaduni, my son, na mama yule mama
Mm. Balozi Pindi Chana. Mm.
Chama, mama Chama. Kwa hiyo ni mabadiliko, na akampeleka Mheshimiwa Mchengerwa utalii, na huko anafanya vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo nikaona ni vyema, sio mbaya. Kwa hiyo tukawa tunasubiri, mambo mengi yakawa yamesimama.
Mm.
Kwa hiyo hatujakutana tena, ila anaingia sana katika tunayo group yetu, lakini the group is quiet.
Mm. Okay.
Na kwa sababu mimi naumwa, I just wish it to be quiet. Kwa sababu sasa hata kitana siwezi kwenda.
Yeah, hawezi kuwa na service sasa hivi.
Siwezi kwenda hata kwenda kata.
Yeah, kweli. Okay.